Sikiliza. Sikiliza. Hata mume wako usimpe moyo wako, hata mke wako usimpe moyo wako, ila Yesu mpe. Yule ni mtu. Unanielewa eh? Unanielewa? Nikuamini sana. Nikakupa moyo. Hey, are you serious? Mwanadamu aliyepewa maelekezo na Mungu, aliyemuumba akakataa, unampa moyo. Hey, are you serious? Mtikise mwenzako uko serious? Na mwingine maumivu yake pale ni kwa sababu alimpa mtu moyo. We, mpe Yesu. Hata kudisappoint hata siku moja kwa jina la Yesu. Mtu akuite majina 200 leo, sweet baby, sijui my lotion, my nini, vyote. Kuna siku atakwambia makengeza ambaye alikuita sweet jana. Okay, wewe ni kwa sababu tu tulikuwa tunaonana usiku sikuona makengeza, lakini jana alikuita mengi mengi. Mwambie mwenzako usimpe moyo mtu. Ndio maana kwenye Agano la Kale Mungu alisema hivi, mmebeba sanamu na vinyago ndani ya mioyo. Unapomweka mtu moyoni, umebeba kinyago. Mungu hawezi kukaa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu amekutendea mabaya, unajua tu ametumwa na shetani, unaachana naye. Sio unasema yani bila huyu mimi ninge, unajichelewesha. Mwambie mwenzako unajichelewesha. Mwambie mwenzako furahi katika Bwana kuanzia leo na hata milele. Waje ng'ombe wa Bashani, mwambie waje ng'ombe wa Bashani, wache wakale majani. Waje nguruwe, wache wakaogelee kwenye matope. Waje mbwa, waende Iringa wakachinjwe kwa jina la Yesu. Hata kama utajihuzurisha mchawi, tutaona umeanguka hapa hapa. Alafu kwa neema ya Bwana tuta. Haleluya. Haleluya. Wachawi wanaosindikizaga watu kanisani, siku hiyo tutawashughulikia, kwa sababu kuna mtu asema nikaone leo wamesemaje. Sasa wewe njoo uchungulie, hata kama mnanisikia huko nje huko, wewe njoo uchungulie hapo tukushughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye tu apply upako wa Petro kwa Anania. Hapo kwani sisi tumekuwa na panga umeanguka mwenyewe. Eh? Hainaga kesi. Chao anapenda kusindikiza mtu. Yaani anakoroga na yeye anajifanya ameokoka ili akufuatilie. Sasa wewe njoo. Si upige makofi kwa Bwana. Nachukia wachawi kwa sababu Mungu naye anawachukia. Siku moja mama mmoja akasikia anasema, nakamata wachawi waliogoma kuokoka, ninafyeka. Mchungaji, siombee waokoke. Hivi sikiliza wewe. Wewe huwezi kumfanya mchawi aokoke. Umeelewa eh? Maana zamani Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa.